Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan oye! Miaka 60 ya uhuru wetu oye! Tanzania oye! Makofi mengi na vigelegele. Zamu ya jukwaa kuu, siwasikii jukwaa kuu, mpige makofi mengi. Tumshangilie kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya ni makofi kutoka jukwaa kuu. Tupeperushe bendera, peperusha bendera, peperusha bendera.
Hifadhi na vifaa anavyovitumia katika medani na kuwawezesha kustahimili kwa muda wa siku 14. Miongoni mwa vifaa hivyo walivyobeba ni chakula kikavu, kamba kwa ajili ya kujiokoa, oxygen cylinder, mkasi kwa ajili ya kukatia vyuma ya wire fence, signal torch, life jacket, vifaa vya kamba ya kupandia na mwisho kabisa Mheshimiwa Rais amebeba gloves na pads kwa ajili ya mazoezi ya boxing pindi wanapokuwa katika mazoezi yao binafsi.
Hapo sasa ananifunga kwenye hiyo kamba ambayo wataondoka nayo.
Na mwisho, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hiyo inaitwa ELV, yani Transport Loading Vehicle. Ni gari maalum kwa ajili ya kusafirisha na kupakia makombora mtiifu tayari kwa kupigwa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, hilo la mwisho kwa maonyesho ya silaha za msaada kutoka Kamandi ya Anga. Asante.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako hivi sasa ni mobile radar 403C ya automatic identification ziwani, hususan maeneo ya ukoko, yaani blind zone. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako ni speedboat chini ya utawala, inatumika hasa kusafirisha watu mashuhuri, hutumika pia.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako hivi sasa inasomea jukwaa kuu ni mtambo maalum wa kunyanyulia na kushusha makontena, container handler, ikiwa imetambuliwa na Mobile Workshop. Inayofuata ni gari ambalo limebuniwa na shirika letu la Nyumbu. Gari hili linajulikana kwa jina la Armored Reconnaissance Vehicle. Lilibuniwa na wataalamu wetu wa shirika la Nyumbu kwa kushirikiana na wataalamu wa nchi rafiki. Gari hili la deraya ni kwa ajili ya kufanya doria za mipakani na lina uwezo wa kubeba askari wanne kwa wakati mmoja na lina uzito wa tani 8. Linalofuata ni gari aina ya Nyumbu Mark 12. Gari hili pia lilibuniwa na shirika letu la Nyumbu likiwa linakokota jiko ambalo lina uwezo wa kupika chakula cha watu 300 kwa muda wa lisaa moja. Jiko hilo ni rafiki kabisa wa mazingira, kwani linatumia gesi na baadhi hutumia mafuta ya taa. Gari linalofuata ni gari la zimamoto. Gari hili limefanikiwa kuundwa, shirika la Nyumbu limefanikiwa kuunda magari mawili mapya ya zimamoto yenye kiwango cha -4 fire tender kwa kuanza kutumia chassis ya Leyland Dachoki na Steelers. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, vinapopita mbele yako hivi sasa ni kikosi cha ushonaji kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania cha Ng'ombe na kiwanda cha ushonaji Suma. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kinachopita mbele yako hivi sasa ni kikundi cha waandishi wa filamu ambacho miongoni mwa kazi zake ni kuwezesha vikundi vyetu kusonga mbele na kutoa msaada wa ujenzi wa madaraja, kutatua mabomu na kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia pindi inapotokea ajali. Linalopita mbele yako sasa ni daraja aina ya Q51 Fast Mechanized Bridge. Lina uwezo wa kujengwa na kujenguliwa kwa muda wa dakika 20 tu. Pia lina uwezo wa kupitisha magari ya minyororo na magari ya kawaida. Daraja hilo linafuatiwa na daraja la Q50 Heavy Mechanized Vehicle. Heavy Mechanized Bridge lina uwezo wa kujengwa na kujenguliwa kwa muda wa dakika 45 mpaka 60 kwa dakika moja. Ina uwezo wa kupitisha magari ya minyororo na magari ya kawaida.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, zinazofuata hivi sasa ni silaha za msaada kutoka Kamandi ya Anga. Miongoni mwa majukumu
Asante kwa kutazama OSTV.